Toa shukrani sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika zoezi hili ambalo tunafanya usafi tukishirikiana na wafanyabiashara katika maduka machinga ili kuhakikisha hii Kariakoo yetu au jiji letu linakuwa liko safi. Jambo la msingi ambalo tunataka tushirikiane kwa sisi sote, wakandarasi, jiji pamoja na wafanyabiashara, tuhakikishe maeneo yote tunayofanya biashara yawe safi. Ukiangalia katika meza zote ambazo zinakuwa zilizopo, wafanyabiashara wanapokuwa wanazalisha zile taka zao wanachukua wanaweka chini ya meza. Kwa hiyo tuweze kushirikiana kwamba unapozalisha zile taka zetu, sisi wajibu wetu kama wakandarasi tuhakikishe kwamba tunazitoa zile taka, wanatakiwa waziweke sehemu nzuri, na pia wananchi wawe na dustbin. Mfanyabiashara yote awe na dustbin yake sehemu anayofanya biashara. Hii itarahisisha sana wakati sisi tunapopita katika zoezi letu na kupisha magari yetu, basi tuweze kuzichukua zile taka kwa wakati. Lakini pia niwafahamishe pia wafanyabiashara katika hii mitaro mifereji. Mitaro hii inakuwa ina maji mengi. Sisi tuna changamoto kubwa sana tunapata nani wakandarasi. Mtu unakuta amepanga biashara yake lakini ameweka hizi meza chini ya pale chini kuna mtaro alafu amefunika turubai. Kwa hiyo unaweza kupita kwa hali ya kawaida tukasema kwamba pako safi. Kwa hiyo jaribu kuhakikisha, kwa sababu swala la usafi sio kwa mkandarasi au manispaa au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hapana. Hii swala la usafi ni wajibu wetu sisi. Inasaidia kuepuka magonjwa, maradhi mbalimbali ambayo ukitazama sasa hivi hali ya jiji letu sasa hivi limekuwa nzuri, safi, kwa sababu wananchi wote tumekuwa na mwitikio kuhakikisha kwamba hii swala la usafi ni afya yetu sisi kwa ujumla. Hakuna mtu anayefanya hivi. Kujaribu kuangalia hali tulionayo sasa hivi, watu mmekuwa waelewa. Kwa nini tusiweze kushirikiana kwa sisi sote pamoja na wakandarasi tuhakikishe jiji letu linakuwa safi na liwe la mfano. Nawashukuru sana.